Tanzania. I mean zinakuja Afrika lakini Tanzania haipo. Sasa ile unafikiri ingekuja hapa Tanzania na brand zinavyocheza siku zote. Tanzania ukileta brand yote kubwa kama Nike lazima watafute ambassador wa Tanzania ili aweze kupush watu wanunue. Kwa hiyo kama brand inavyokuja ile, kuna wasanii wengi wa kike, kuna watu maarufu wengi wa kike. Kuna wakina Nandy, kuna wakina Zuchu, kuna wakina Maua Sama, kuna wakina Hamisa, watu wengi ambao labda Rihanna angeleta Tanzania wangepata fursa pia ya kuwa hata maambassador kama angepata hiyo fursa hapa. Pia Nike kuna watu wengi, kuna vijana wengi, kuna wanamichezo wengi. Kwa hiyo sometimes wanapata, lakini kama zingekuwa brand ziko hapa nadhani tungepata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nimeongelea hiyo sekta kwamba kuitangaza nchi yetu ni muhimu. Na mimi na ombi langu moja kwa serikali, unajua madirector sisi wasanii sometimes tunapataga sana tabu. Kuna kushoot, kuna kutangaza hata nchi yetu. Process ni nyingi, uandike barua huku, uongee na huyu, huyu aseme kitu hichi, huyu aseme kitu hichi. So sometimes unakuta mtu una struggle, unaona dai bwana, kwa nini sisafiri tuende shoot video South Africa wakati kila kitu kiko sawa? Ni sanaa. Na naamini sanaa ni kitu ambacho kina speed kubwa kuna kutangaza nchi. So serikali yetu kama inaweza kuturahisishia sisi wasanii, sawa. Na sometimes hata wao kama wana vitu wasisite kutuambia sisi. Bwana Jux, mimi ndo niko tayari kabisa kwa sababu mimi napenda kusafiri, mimi napenda adventure na nchi yetu na mimi ni nzuri sana. Bwana, kuna sehemu tumeifungua tunataka kutangaza kitu kama hichi kama hichi, kama una nafasi njoo hivi, au kama kuna mtale fulani watu approach sisi, so sisi hadi tu approach wao. Sometimes wanaweza kuwa wanajua vitu zaidi yetu sisi serikali, na kwa hiyo hicho kitu nakiomba watutumie nchi kujulikana, investors watakuja zaidi, maendeleo ya nchi yakiwa makubwa, kila mtu wote nyinyi, hata waandishi wa habari, kila mtu atapata fursa zaidi. Nike inapokuja hapa inafanya press, nyinyi lazima muitwe ili watu wajue. Wanapokuja hapa makampuni yote makubwa. Swali lolote?
Okay, Jux, mimi naitwa OG kutoka Wasafi Media.
Yeah.
Swali langu ni umezungumzia pia kuhusiana na tuzo za muziki.
Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko ya matuzo mengi. Wapo ambao wanasema kuna watu hawakudeserve, kama hivyo kipengele na changamoto kama hizo, kuna vipengele vya muhimu ambavyo havikuwepo.
Yeah.
Muziki kama R&B ni muziki mkubwa na unafanywa na watu wengi wakubwa na umetengeneza watu wengi kama ambavyo wanasema kuna watu wakubwa kama kina Rayvanny na wengineo, lakini vipengele kama hivyo havikuwepo.
Yeah.
Lakini pia imeonekana kuna baadhi ya watu pia hawakuweza kushiriki kutokana na changamoto hiyo. Pengine ukipata nafasi ya kukutana labda na mamlaka husika ambazo zinaandaa hizi tuzo, wewe kama msanii mkubwa, ukiachilia swala la kurudisha kipengele cha R&B kwenye tuzo, kitu gani kingine ambacho unaweza kushauri ili kuboresha tuzo zetu ili next time zinapokuja zisiwe na malalamiko mengi kama ambayo yametokea this time?
Yeah. Okay, ni kitu kiswali zuri. Lakini ujue kikubwa duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix. Lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri. Njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua aweke wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana mimi niwekeni kwenye hip hop, hata kama I deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no, muziki hauvo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui anaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza kusema bana mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop, niwekeni kwenye nini. Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa ana deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana, hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi. Yeah.
Kuna swali hapa. Naona hapa kwenye hii posters yako ya Simwachi.
Yeah.
Ehe. Nikimwangalia mdada kama Vanessa sasa sijajua.
Hapo hapo kujazia kwenye hiyo posta yako, hata mimi wakati nimefika nilikuwa naiangalia sana. Ukiangalia kwa haraka haraka, kuna watu wawili ambao wanafanana maigizo.
Jux tumeweza kumrecognize hapa.
Yes.
Lakini ukiangalia kwenye hii banner hapo kuna watu wawili wanafanana haraka haraka na msichana. Whether anaweza kawa ni Vanessa ama anaweza kawa Huda. So kati ya hawa wawili pengine kuna mmoja kati yao ambao ameshiriki kwenye hii project.
Yaani naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nilisema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo naweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njooni muone video, music video. Hiyo Jumapili pale Kidimbwi is free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia. Au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatuweki ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Dmike, natokea Digital TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album wa video, premiere ya video. Inahusiana na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huda alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani alafu akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo, yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale, majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux mimi nataka kidogo clear hii.
Yeah.
Nadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi ukiwa kwenye mahusiano na Huda? Kumekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, najua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Nadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasanii kama nyinyi mnafikiwa kawaida wanapo kwenye mahusiano.
Na unashare tumeona pia umeshare koti na Huda pia.
Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi ndio nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huda mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huda naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo nyuma,
Kwa hiyo hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huda pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulivyoenda South Africa tumesikia kwamba ulikutana na Huda. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huda experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huda South Africa?
Kuna video ambazo tumeziona,
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Internet haijawahi kuongopa zinaonyesha
videos na
Location, koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile Huda alikuwa amenaniwa.
inakuonyesha wewe umevaa,
sasa koti ndio nikasema koti sinao mimi tu. Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninavyokutana na marafiki zangu wengine.
Na hapo hapo swali la
Swali la mwisho jamani.
Mama tena.
mwisho nilikuwa nataka niulizie kuhusiana na umeongelea kwamba una wasanii ambao unawasupport nyuma yako. Je, tutegemee kuona kwamba Jux anakuja na African Boy level kwa ajili ya kusupport muziki au itakuwaje?
Walishasema kwamba kuna mpango huo.
Yeah, huu mpango ni upo na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu mziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka mziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo mziki nimefanya kwa muda mrefu, ni mziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon Watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari. Huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka African Boy. Yeah.
Okay, Jux, kwa nini umekuwa hauweki uwazi mahusiano yako?
Kujifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita
Amna, nadhani ni muda tu sahihi.